Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 34. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tuliisha pale ambapo nilikuwa nimechukua funguo na kuingia ndani ya chumba cha Anita. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 34. Nikaingiza ufunguo kwenye kitasa na kisha kuzungusha, ukaitikia kwa kitasa hicho kuweza kufunguka. Nikaufungua mlango na kisha kuzama ndani. Nilipokelewa na usafi wa harufu nzuri ya utuli ndani ya chumba kile. Nikaachia tabasamu. Sikutaka kabisa hata kuchelewa. Nikalifungua kabati. Bahati nzuri nguo zangu chache zilikuwemo, nikazichukua na kisha kuzivaa. Lakini wakati nikiwa navaa ndipo nikasikia sauti ya kiume kutoka sebuleni ikiwa inagomba. Umemwamini vipi huyu? Niliweza kusikia sauti inalalamika. Umemwamini vipi huyu? Je, kama sio yeye, una uhakika gani kama ndo Felix wa dada? Ushawahi kumuona? Nikavaa haraka mara baada ya kusikia maswali hayo yote pasipo kutoa jibu sehemu yoyote. Nikavaa viatu na kisha kutoka ndani mle. Nilikutana na mvulana mrefu wa wastani akimgombeza binti yule aliyekuwa amenikaribisha. Alikuwa anamgombeza tu. Habari yako kijana? Nikatoa salamu. Akanigeukia mara baada ya kuwa ameniwekea mgongo. Salama, akaitikia huku akiwa anapeleka sikioni simu ambayo alikuwa anaichezea katika kiganja chake. Halo dada. Bwana dada, huko kuna mwanaume amefika, amejitambulisha kwamba yeye ndio Felix, na Doris alivyo kichwa bovu kamruhusu tu aingie ndani. Yuko hapa. Tatizo siwe dada, hutaki kututambulisha kwake. Haya, huyo hapa. Akanipatia simu na kisha nikaipokea. Hello baby. Nikazungumza kwa mbwembwe nikiwa namtazama mvulana yule aliyekuwa amenikabidhi simu ile. Felix, umeshafika nyumbani mara hii? Sauti masikioni mwangu ikapenya kupitia simu ile niliyokuwa nimeipokea. Kauli ile iliniacha katika maswali. Ni wazi kabisa Felix alikuwa na Anita muda mfupi uliopita. Ikanibidi nijibu vile ambavyo alikuwa anahitaji. Ya, nimechoka sana bwana. Tatizo jamaa na wivu sana. Alizungumza vile huku akiwa anacheka. Shemeji yako huyu ni binamu yangu. Yani kana wivu kweli yani. Nikazungumza huku nikiwa namtazama yule mvulana usoni nikiwa na tabasamu, naye akaacha tabasamu vile vile. Basi sawa dia, mimi nitachelewa kidogo kurudi, napita saluni kuweka sawa hiki kichwa kilichofeli hesabu. Sawa, alizungumza vile huku akiwa anacheka. Naambia uko maeneo gani basi nikufuate. Niko ofisini bado, naweka mazingira sawa na kamati ya sherehe ulioniacha nayo. Si yuko hapo kwani? Yuko ofisini kwake nadhani. Basi poa, bila kuja. Nikusubiri au? Ya, wewe nisubiri tu. Poa baby, I love you. Akaniacha na busu kabla ya kukata simu. Nikairudisha ile simu kwa John. John, wewe ndo unanibia mke wangu si ndio? Nilizungumza kiutani nikiwa nampiga piga begani John. Sasa ngoja mimi nitoke mara moja sawa? Nikazungumza nikiwa nampatia ile funguo Doris. Nikazipiga hatua kuelekea nje, lakini nilipokumbuka kwamba sikuwa na pesa yoyote katika mfuko wangu nikarejea ndani. Nikamuomba funguo na kisha kufungua tena mlango. Nikaingia na kisha kuelekea sehemu ambayo Anita mara zote alikuwa anatunza pesa zake za matumizi, ukiachilia mbali zile ambazo alikuwa anapeleka benki. Nilifanikiwa kuzikuta. Nikachukua kiasi kichache na kutoka ndani mle. Nikamkabidhi funguo Doris mara baada ya kufunga kisha kuondoka. Mara baada ya kupanda daladala moja kutokea pale nyumbani kwa Anita, hatimaye nikafanikiwa kuwasili salama katika ofisi za Simulizi Mix FM. Getini niliweza kuzuiwa na mlinzi ambaye nilikuwa nikimfahamu vizuri, hata yeye pia alikuwa ananifahamu vizuri vile vile. Unaenda wapi? Akaniuliza swali huku akiwa anatazama usoni. Nilibaki nilikuwa namshangaa mara baada ya swali hilo kutokea kinywani mwake. Nikajiangalia kwa muda kabla ya kufunua kinywa changu. Babu Cheche, hivi umepagawa au? Nikamuuliza swali nilikuwa namshangaa. Unaniambia nimepagawa wakati niko kazini? Onyesha kitambulisho au niambie unaenda kumuona nani? Mbona rahisi tu. Nilibaki nimeduaa nisijue ni kipi cha kumjibu yule mlinzi.
Nilikuwa hata sielewi. Nilikuwa nimedua tu nisiwe na cha kumjibu yule mlinzi. Lakini hivi ni kweli unayozungumza? Ina maana unifahamu ama? Sasa nitakujua vipi ndugu yangu bila kujitambulisha? Watanzania uzuri wetu ni wakarimu na ni waelewa pia. Jitambulishe tu bwana. Yule mlinzi akazungumza akiwa anacheka cheka. Kucheka kwake huko kuliniaminisha kwamba alikuwa ananitania. Nikaacha tabasamu na kuingia mle ndani, lakini akanizuia. Alinizuia yule mlinzi kuweza kuingia mle ndani. E bwana, mbona unielewi? Nimekuambiaje kwani? Japo ndipo niliona sura ya kazi ya mlinzi ule, alikuwa ameikunja kweli kweli. Niliguna tu kabla ya kurudisha nyuma mguu uliokuwa umeshaanza kuzama ndani ya geti. Nikasimama sawa kwa nje. Hivi ni kweli Babu Cheche leo hii unijui mimi FelixMwenda? Nilikishuhudia kicheko kutoka kwa mlinzi ule baada ya kauli yangu ile. Akaacha kucheka. Yaani kweli matapeli wataisha lini hapa nchini jamani? Da! Kijana, kama maisha ni magumu kwa nini usirudi shambani ukalime? Ndio tuseme kwamba mimi Felix simjui ama? Alizungumza vile huyo mlinzi huku akiwa anamalizia tabasamu lake usoni mwake. Hebu Cheche acha masiara basi. Ina maana leo nimebadilika mimi au? Kijana, hebu naomba ondoka. Ondoka kabla sijakuweka lupango kabisa. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo. Mimi naitwa FelixMwenda.